Ni kilima kimoja cha ajabu mno, ni kilima kifupi ambacho anayetaka kufika kwa Mungu ufunguo wake ni la ilaha illa Allah, na aliyefika kwa Mungu kilomfikisha ni la ilaha illa Allah. Kwa hivyo ni kilima cha ajabu, akihitajia anayeanza na akihitajia zaidi aliyefika. Kile kile ulichofungulia nacho mlango ukakubalika katika dini, ndicho hicho hicho chakuwa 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 mpaka cha kufikisha katika hadhara ya Mungu. Ukisikia fa amma in kana min almuqarrabin farauhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Ukisikia wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil. Ama ukisikia wa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mashamati ma ashabul mashama wasabiquna as-sabiqun. Ukisikia yote hayo sifa za wale watu wema, ujue kilichowafikisha mpaka wakapata daraja kama hizo ni la ilaha illa hu. Wenyewe kwamba ni kalimatun yaftaqiru alaiha almubtadi, ni kilma ambacho akihitajia, akitegemea, akihitaji yule anayeanza. Wala yastaghni anha, wala hawezi kujikwasia nacho kilma hiko yule alwasil, aliyefika. Wa PP1 ahitajia la ilaha illa Allah, na aliye university huko ndo ahitajia zaidi. Ili upate kukubaliwa katika Uislamu, ufunguo wako ni usema nini? La ilaha illa Allah. Man kana akhira kalamihi fi dunya, yule ambaye mwisho wa maneno yake duniani itakuwa ni la ilaha illa Allah, dakhala aljanna. Pale wakata roho, maneno yako ya mwisho yanayopita katika ulimi wako ikawa ni la ilaha illa Allah, ndio sababu ya kuingia peponi.